Hajalipwa, miwa imeuzwa, sukari imeuzwa. Aha, hapana, hapana. Ati alafu mnaniambia tuendelee, ati tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee staili hiyo? Ati mnaniambia tawe? Hapana, ati tawe ndio tuendelee na ujinga? Hiyo haiwezekani, my friend. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Hii jambo I must sort it out. Hii tutatatua hii. Hakuna mtu tena ataiba kwa hii kampuni. Hakuna mtu ataendesha ufisadi hapa. Hakuna mkulima atalete miwa yake hapa asilipwe pesa yake, na hawa wafanyikazi wakifanya kazi mwisho wa mwezi walipwe mishahara yao. That's what we must do. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? Na mimi niliwauliza mnipatie hii kazi nifanye, si ndio? Si niliwauliza, si mumenipatia? Si jameni, mnipatieko nafasi nifanye hii kazi ama namna gani? Mtanipatia nafasi ninyoroshe hii kazi, eh? Na nitanyorosha, na mtu asikuja hapa kunitisha na maneno kidogo kidogo. Mimi si mtu ya kutisha na maneno ya pesa nane, na mimi si mtu ya kufundishwa kazi. I know, najua hii nini niliwaambia wakulima. Sihitaji kukumbushwa ama namna gani? Tuko pamoja? Kwanza kama wewe haujanipigia kura, haukukuwa hata siku hiyo nikiaidiana na hawa watu, you are not there. Saa hii unakuja kuniambia kitu gani? Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Tuheshimiane. Mimi nataka niwaambie viongozi tufanye nini? Heshima si utumwa. Sijui kama tunaelewana. Let us respect one another. Tunaelewana jameni? So mimi hii kazi yenu mimi nitafanya na bidii na kujitolea na nitatatua hii mambo yenu. Mimi nataka niwaambie hivi. Hapa tuko na nucleus, si ndio? Eka 14,000. Hiyo nucleus ni mali ya watu wa Bungoma. Ni kweli ama si kweli? Hiyo nucleus ina